Sasa wewe Simba, kabla wewe haujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mmeketi chini ndani ya UDA tayari vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri?
Naam, mtazamaji, Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 3 katika eneo la Gusii, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya leo Rais William Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Nyamira. Lakini mtazamaji, unajua kwamba kila kitu ambacho Rais William Ruto anafanya lazima kiwe kimepangwa. Rais William Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Nyamira siku ya leo, na ambapo Ruto ameweza kuzungumzia masuala ya siasa, ambapo amesema kwamba chama cha ODM si eti kwamba kimeingia ndani ya serikali, bali tu ni ushirikiano ambao unataka kuweza kufanikisha maendeleo ya serikali. Sijui kama mtazamaji wewe unaamini hilo, Ruto anasema ukweli au la, lakini kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya kwa undani ni kwamba Rais William Ruto anajiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, ambapo sasa Rais William Ruto ameonekana kuanza kampeni zake za mapema, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuzuru eneo la Mombasa. Hii ni baada ama eneo la Pwani, baada ya kuweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka eneo hilo, na pia tukaweza kushuhudia Rais William Ruto akaweza kuzindua miradi mbalimbali katika eneo la Mlima Kenya. Na sasa Rais William Ruto wiki hii ameelekea moja kwa moja katika kaunti ya Kisii na vile vile huko Nyamira kuhakikisha kwamba anazindua miradi ya maendeleo. Lakini tumeweza kushuhudia Ruto ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa si eti kwamba chama cha ODM kimeweza kujiunga na serikali, bali tu ni kufanikisha maendeleo. Lakini wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ruto kuna njama na kuna vile anapanga siasa za mwaka 2027, ambapo aliweza kuvunja vunja chama cha ODM na kuweza kuwateua baadhi tu ya wale ambao walikuwa ni viongozi tajika ndani ya chama cha ODM, ambao tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Hassan Ali Joho aliweza kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri la Rais William Ruto, na pia akaweza kumteua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, bila kusahau Mheshimiwa John Mbadi ambao walikuwa na usemi katika chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto ameanza kampeni za mapema ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?